Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena katika kipindi kizuri kabisa Evening Crew Michezo, ambayo tuna hakika kabisa tutapita katika viwanja mbalimbali kuhakikisha kwamba daruga zinapigwa kweli kweli, ama sio kwa sasa hivi tukiwa tunajua tuna mapumziko, lakini tunajua kimichezo zaidi zipo ambazo zinawahusu wana michezo na pengine kuhakikisha kwamba michezo bado inakuwa inaendelea kusikika masikioni mwa watu wakati tukiwa tunasubiria hatua mbalimbali ziweze kuchukuliwa na serikali mbalimbali au mataifa mbalimbali. Wewe mimi langu jina naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi, namba 8 midfield Kisheti juu pale nasambaza upendo kama kawaida.
Namba 8 ya mpira.
Kama Feitoto. We, niseme hivyo. Au kama nani ajibu?
Kama Chama.
Haya bana.
Haya, asante sana na karibu tena. Niko na mwanamichezo Saidi Mpoto JR, wakati huo pia nikiwa na sports lady wetu hii leo. Wako wawili.
Feti Fatuma.
Feti Fatuma.
Eh.
Feti, hivi Feti wewe unacheza namba ngapi mpira? Ushawahi kucheza mpira wa miguu?
Nacheza.
Lady unacheza?
Lady na mchezo ujue.
Nani ile ya kurusha hivi mpira wa pete?
Netball.
Eh.
Nacheza.
Lakini kimo si rafiki sana.
Kimo tatizo.
Unajua tatizo sasa kimo sio rafiki.
Zuleha.
Zuleha, mchezo unaupenda mchezo gani hasa?
Mimi wa kuogelea.
Kuogelea?
Kuogelea.
Na mara ya mwisho wewe mara ya mwisho kuogelea uliogelea mwaka gani?
Pumzi unazo?
Mara ya mwisho?
Si.
Jamani.
Mpoto. Kimichezo leo kunani huko, na pengine tusikie katika viwanja mbalimbali ama katika ofisi. Sasa hivi ni ofisi. Katika ofisi mbalimbali zinasemaje? Moja kati ya habari ambazo zinanishtua sana kuona, kusikia timu ambayo naikuwa naiona inakuja vizuri sana, uongozi unashindwa kifedha na kuanza kuiuza. Hii ni mbao kwa
Sio mbao hiyo.
Mbao.
kweli, lakini mbao si zimezoea kuuzika kwenye nyumba na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo linanishangaza sana. Labda pengine najua baadaye tutakuja na taarifa yake rasmi, lakini kwangu naona kama ilikuwa ni habari ya mshtuko kuisikia kwa mara ya kwanza. Kuna ni kimichezo, nikukaribishe pia.
Kimichezo leo kwamba pale Dar es Salaam Young Africans leo kuna taarifa ambazo zimetoka zimeenea katika mitandao ya kijamii kwamba ikizungumza zaidi kwamba GSM wametoa tamko rasmi kwamba kuachana na Dar Young Africans kuhusiana na masuala ya kwenye mkataba walikuwa wamesainia mkataba mmoja, lakini pia kuna vitu ambavyo vilikuwa vya ziada viliongezeka. Kwa hiyo Yanga kama Yanga wameweza kuwekwa pembeni kidogo Na kampuni ya GSM, kwamba GSM kuna vitu ambavyo walikuwa wamefanya kwa ajili ya maendeleo ya klabu, lakini Yanga kama Yanga kaja kukaa na mzozo ambao umetokea mkubwa sana kwa hivi karibuni.
Kuwekwa pembeni. Ya klabu, okay.
Lakini pia kuna vitu ambavyo GSM walivyoelezesha kwamba sisi kama kampuni tuliweza kuisaidia Yanga kwa baadhi ya vitu hivi na hivi na hivi na hivi.
Ya vitu Na matokeo yake yameweza kuwa haya.
Yametokea hivi na hivi, lakini baadhi ya vitu hivyo nadhani hata mwenyewe Kivumbi unavifahamu.
Mtazamaji anaweza asivifahamu.
Kwa ambaye havifahamu.
Kwa ambaye havifahamu kwamba juzi juzi hapa kulikuwa na masuala ya usajili bwana. Usajili Yanga kulikuwa na usajili ambao waliufanya kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na ubora mkubwa, lakini pia ukiangalia wachezaji wao, ukimwangalia mtu kama Lamine Moro aliweza kurudishwa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia mtu kama Ditra Mchimbi amesajiliwa kutokea Polisi Tanzania, Haruna Niyonzima, Fadhili Kizimana amesajiliwa, amerudishwa ndani ya Yanga.
Yanga.
Bernard Morrison mpata mipira huyo.
Kwa hiyo unataka kutuambia hayo ambayo yalifanyika, tumeona usajili zikiwa zinafanyika kama hivyo. Ilikuwa ni dirisha dogo lile. Pengine hii ilikuwa ni kwa sababu ya GSM.
GSM wanasema kwamba ilikuwa ni mapendekezo yao, lakini sio katika mkataba wao.
Kwa hiyo ina maana wamefanya makosa.
Yani wamefanya kwamba kwa mapenzi yao ndio wamefanya jukumu hili.
Okay. Kwa mapenzi yao.
Na pia katika masuala ya usafiri pia walikuwa wanagharamikia wao katika masuala ya usafiri ya kwenda mikoani, yes, lakini pia hata kwa mwalimu ambaye amefika sasa hivi Luke Emel tangu amesajiliwa, lakini pia hata kwa baadhi ya makocha ambao amekuja nao, kocha wa fitness lakini kocha wa physical, wote hao
Jukumu hili. Team. Wamekuwa wamekilipwa na GSM.
GSM.
Labda kwa
Alafu kwa kuongezea nimesikia hivi katika kupita pita mtandaoni, nikawa nimeangalia kwenye peji ya nani Haji Manara, ameongelea kwamba kuna huyu Shishimbi anaongezewa nini, mkataba anakaribia kumaliza mkataba wake ambao amebakisha miezi 4.
Mkataba.
Kwa hiyo anaweza hata nani kumchukua, ambapo Shishimbi mwenyewe alisema kwamba anaweza akaenda akahamia klabu yoyote ile itakayomsajili baada ya mkataba wake kuisha.
Akahamia. Yeah, okay. Kwa hiyo unataka kutuambia mwanamichezo wetu huenda msimu ujao tukamuona Shishimbi Simba?
Inawezekana pia kwa sababu
2021 hiyo.
2021.
inawezekana kwa sababu hata tunaona Yanga wamemsajili huyu nani Morrison, wamemwongezea mkataba, lakini huyu Shishimbi bado, kwa sababu miezi 4 imebakia ndo amalize mkataba wake.
Wanaanza Morrison mkataba, hawa okay. Okay. Kujiondoa kwa GSM kwenye baadhi ya masuala kwenye udhamini Yanga. Mwanamichezo mwenzangu Saidi JR Mpoto, unahisi linaweza likawa lina matokeo gani?
Kuna athari kubwa ambazo zitatokea kwa sababu ukiangalia Yanga walikuwa wanapata mchango mkubwa sana kupitia kwa kampuni hii. Ukiangalia kulikuwa na bonus ambazo zilikuwa zinatoka katika kila baada ya mchezo, lakini pia katika masuala ya usafiri katika kuelekea katika michezo mbalimbali kuelekea mikoani. Lakini pia kulikuwa na hoteli ambayo walikuwa wamefikia, yani kwamba timu kama timu ilikuwa inafanya makazi yake pale. Kampuni imeweza kujitoa kwa maana hiyo kwamba timu sasa hivi itakuwa inajitegemea wao kama wao kulingana na kama walivyokuwa awali.
Lakini mimi nafahamu udhamini wa Yanga pale kuna Taifa Gas wapo pia pale,
Taifa Gesi, kuna afya, maji ya afya, yes.
afya. Sasa haitoshelezi kwamba ni mdhamini mmoja tu, kwani unafikiri watateteleka kwa kiasi hicho?
Yaani makampuni yalikuwepo tangu muda mrefu. Ukiangalia Taifa Gesi alikuwepo, lakini pia afya alikuwepo, lakini sio makampuni ambayo yanatia mzigo mkubwa kulinganisha na GSM. GSM amekuwa na mchango mkubwa sana.
Na hamasa kubwa pia.
Ukiangalia juzi Simba na Yanga, Yanga amefanikiwa.
Hivi kwenye jezi mule Taifa wamechorwa kwenye jezi kwenye na wao afya
Taifa Gesi wapo? Wapo. Afya hamna.
hamna. Kwa hiyo tunaona hapo ilikuwa tatizo ni mpunga. Kwa hiyo unaamini kabisa wanaweza wakapata ile tusemeje shock au ni nini? Yaani ile kupoteza baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanavifanya sasa hivi kuonekana inaweza ikaja hivyo.
Mshtuko.
Okay. Timu ambayo tunaiona timu kubwa Da Young African inaingia katika mgogoro tena mwingine ambao kabla hawajatoka kwenye zile sale sale zao nyingi tayari sale sale
Sale sale maua.
Ehe.
maua sasa hivi tena wanaingia wawekezaji nani watu walikuwa wanaisapoti wanaanza kunyofoka.
Kwa upande wangu mimi hapo Kivumbi pamoja na watazamaji, kwa maoni yangu mimi ninavyoona, yaani hapo ni sawasawa na zinakuwa kama ni hatua za mlevi. Alishapiga hatua 100 mbele, lakini yaani kishalewa tayari kwa hatua.
Hatua mbili mbele tatu nyuma.
Ehe, Kivumbi niliongea, ndio hivyo hivyo. Yaani walishafika mbali sana katika upande wa timu kama timu, mafanikio yalikuwa ni makubwa, kiuchumi walishakuwa vizuri, unajua kutamba vile nini nini. Alafu leo hii unajua kwamba bwana mimi na wewe mkataba wetu unaishia hapo.
Lakini pengine mimi nahisi wanawatingisha tu kwa sababu kama Mo mwenyewe Simba alisha kusema inajitoa, baadaye akasema
Na hili na Kivumbi na hili vuguvugu linatokana na baadhi ya mashabiki. Baadhi ya mashabiki wakizungumza, kila mtu akizungumza lake, lakini pia na viongozi, lakini viongozi kama viongozi wa Yanga swala hili wamelikanusha.
yake.
Waswahili
Wamelikanusha kwamba
Yaani wamelikanusha kwamba sisi na GSM bado tutaendelea kuwa nao, lakini GSM kama GSM wao wametoa tamko lao, sisi tutabaki kuwa kama wadhamini ambao tumedhamini jezi ya Yanga na tutapata mafao yetu kupitia mauzo ya jezi.
kuwepo.
uzuri ni kwamba macho tunayo na masikio tunayo.
Okay.
Kwa hiyo
Unajua biashara bwana. Kwa hiyo hizi zinaweza kuwa pia ni sababu za kibiashara ambazo zinasababisha GSM kujiondoa.
Inawezekana.
Haya, tutaona tutakuwaje.
ngoja tuone.
Kwenye michezo kingine ambacho tunaweza.
Nyingine klabu ya Mbao.
Okay.
Mbao jijini Mwanza kuna tamko ambalo lilitoka hapo awali kwamba Mbao inapigwa mnada, kwamba mtu yote ambaye mwenye pesa zake anahitaji timu, timu inauzwa. Lakini pia kuna taarifa ambayo imetoka leo asubuhi kwamba katibu wa Mbao amekanusha hiyo taarifa kama
Kwamba si kweli.
Sio kweli.
si kweli Mbao haiuzwi.
Haiuzwi.
Asa hapo tumwamini nani?
Taarifa rasmi huwa zinatoka kwenye klabu.
Kwenye klabu, kwenye uongozi.
Kwenye uongozi, kwa sababu hata wewe ukisema hivi jamani Zulea anaolewa, sawa?
Bila wewe mwenyewe kuzungumza.
Alafu bila wewe mwenyewe kutoa tamko kwamba jamani naolewa.
Mdomo wako wewe wa heli wewe, mdomo wako wewe wa heli Kivumbi.
Kwani hujaolewa?
Kama hujaelewa.
Sijasema hivyo. Nimesema tu mdomo wako wewe wa heli, eh?
Sasa. Kwa sasa ndio heri, ndio yale yale.
Bwana wewe.
Kwa hiyo lakini Mbao kwa kiwango chao kinasababishwa na nini hasa? Wakati walizungumza kwamba mapato wakati mwingine yamekuwa ni shida kwao, yani uchumi wa kuendesha timu imekuwa hamna. Hii haiwezi ikawa sababu labda pengine timu ikifikiwa namna hiyo inaweza ikauzwa.
Mbao kwa taarifa ambazo zilisambaa rasmi kwamba Mbao ni kitu ambacho kilichochagizwa mpaka Mbao kufikia stage ya kuuzwa ni hatua mbaya ya matokeo ambayo wanapata uwanjani, lakini pia hata jinsi ambavyo uendeshaji wa timu umekuwa kidogo hafifu tofauti na hapo mwanzo.
Uendeshwaji.
Ndio sababu mojawapo imepelekea hivyo. Kwa hiyo uongozi walizungumza, lakini baadaye uongozi pia huo huo ukaja ukakanusha.
Ukakanusha.
Kwa vitu ambavyo
Yamkini ningekuwa kule ningeweza kusema nina jibu la kusema, lakini kwa namna ambavyo tunaona mambo yanavyoenda
sema ya ila taarifa zitafika.
zitafika, kwa sababu mimi nachojua Mbao ni moja kati ya timu ilikuwa inaleta changamoto kubwa sana, challenge ilikuwa ni kubwa.
Zitafika.
Kwa hiyo
Mbao ndani ya misimu miwili ya nyuma ilikuwa bora sana, ilifika katika finali za kombe la Azam Federation Cup.
bora sana. Wengine wanasema baada ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba nani, basi mambo ndio yakazidi kuwa hivyo. Sasa sifahamu.
Mwigulu Nchemba Singida.
Singida. Hey, oh. Nilikuwa naifananisha na Singida maana wanaenda naendana.
Wanaenda naendana.
Okay, twende kwa upande mwingine pia kimichezo kubwa kuliko zaidi tukimalizia.
Kubwa kuliko bwana kimataifa. Kimataifa mchezaji na kapteni wa timu ya Barcelona Lionel Messi amechangia kiasi cha euro milioni 1 kwa hospitali na kliniki huko Barcelona kusaidia mapambano dhidi ya corona.
Okay.
Messi huyu ametoa pesa na vifaa vya kinga kwa hospitali na yani kwa hospitali na vitu ambavyo vitasaidia kudhibiti maambukizi serikali.
Tuseme serikali ikatoa kwa serikali, okay.
Sasa hii imekuja nchini kwake Argentina.
Nchini kwake Argentina.
Mwanzo alitoa Spain, mara pili Argentina.
Spain. Okay. Argentina. Okay. Na Argentina nayo imekumbwa kwenye, okay.
Vimemgusa. Ya, vimekumbwa virusi hivi.
Haya.
Lakini pia Ronaldo na yeye.
Kama kawaida akitoa huyu na anajibu.
Naye kama kawaida akifanya huyu na huyu anatoa. Ronaldo na wakala wake Jorge Mendes wamechangia euro milioni 1 kwa ajili ya kufadhili vitengo vitatu vikubwa vya afya nchini Ureno kusaidia mapambano dhidi ya virusi vya corona.
Okay. Okay. Si vya corona, okay. Kwa hiyo ni ile ile.
Ni ile ile.
Okay.
Huyu kazungumza na huyu kazungumza, kama huyu katoa kitu chake na huyu
Ngoma draw.
Katoa, lakini wote wanasaidia nchini kwao.
katoa. Wanasaidia ya.
Haya, hizo ndizo zilikuwa kimichezo siku hii ya leo kubwa zaidi, lakini tumeweza kukuletea kwa namna ambavyo inastahili, lakini pia tumegusia gusia namna ambavyo mambo yanakwenda.
Chezo.
Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Jamvi Online TV kwa kuendelea kutufuatilia pia kuwa nasi katika mambo mbalimbali.
Kuwa nasi.
Nilikuwa na wenzangu leo kimichezo alikuwa Feti. Hivi Feti, sasa wewe unasema jamani mimi naitwa Fatuma na fulani.
Feti Fatuma.
Fatuma Suleimani.
Fatuma Suleimani la baba au la shemeji?
Feti Feti la baba hilo
Amchelewi nyinyi la baba.
Amekuwa mwalimu yeye akimaliza
bwana.
Zulekha Isa la baba, Isa la baba au la nani?
Mtu wa pembeni.
Yaani hiyo inaitwa Zulekha binti
Isa.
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 Kwa hiyo na huyu Fatuma binti Suleiman.
Eh, kwa kweli.
Suleimani.
Na mimi ni Kivumbi bin.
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 Sasa sema binti uone.
Sijawahi sema binti.
Bin.
Sema binti uone.
Tafadhali bwana. Bin Tobias.
Tunavyokubeba hapa.
Na mwenzangu Bin Mpoto.
Mimi naitwa Saidi bin Poto.
Okay. Asante sana kwa wakati mwingine tena tutazidi kuwa pamoja. Tunakutana pia kesho asubuhi kwenye uchambuzi magazeti.
Wa magazeti.
Wanakuambia as usual.
Asante sana. Don't touch the dial.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.